Yanga wasivimbe kichwa kwa hizi tafiti.
Mm.
Hizi ni aina ya tafiti ambazo hazipaswi kuwavimbisha kichwa hata kidogo.
Mm.
Mimi naheshimu tafiti kwa sababu siku zote tafiti huwa zinapingwa na tafiti, lakini kuna vitu unaweza ukaambiwa ni matokeo ya utafiti.
Ndio. Na tafiti nyingine.
Labda kuna kitu kilikosewa kwenye ufanyaji wa hizo tafiti kuweza kutoa hayo matokeo. Kwa mfano, kilichofanya Yanga kuwa kubwa barani Afrika katika kipindi cha mwaka mmoja huu ni kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mm. Mhm.
Ndicho kilichowapa Yanga ukubwa. Lakini ukiangalia hiyo orodha ya top 10 yote, bingwa alikuwa ni USM Alger wa kombe la shirikisho, hayupo top 10.
Mm. Siwaoni. Siwaoni.
Yaani aliyetoa ubingwa, ukubwa wa Yanga Afrika wa mwaka huu mmoja umeletwa na performance yao na hatua ya wao kufika fainali kombe la shirikisho. Aliyetoa ubingwa huo ambao Yanga amepoteza hayumo hata kwenye top 10. Yaani aliyefungwa fainali wa 4 Afrika, aliyeshinda fainali hayuko top 10.
Hayupo.
Huwezi kusema huu ni uongo kwa sababu hii ni tafiti na mimi sijafanya tafiti.
Ni tafiti ya inaheshimika. Mm.
Lakini kwa kufanya observation tu barani Afrika, kuwa namba 4 barani Afrika ni performance yako kwenye michuano ya Afrika plus performance yako ndani, si ndio Afrika yote?
Mm.
So leo ukija kusema Mamelodi alikuwa kwenye Champions League msimu uliopita, hakucheza finali, aliondolewa, lakini alifika hatua za juu ambako Yanga alitolewa mapema kwenye Champions League, ndio maana akaenda kombe la shirikisho.
Mm.
Mamelodi katoa ubingwa wa South Africa kama Yanga alivyotoa hapa ndani.
Mm.
So if you ask me, yes, yani Yanga anaendaje juu ya Mamelodi?
Mamelodi iko nafasi ya 4. Nafasi ya 5. Yanga ya 4, Mamelodi ya 5.
Yanga ya 4, Mamelodi ya 5.
Yes, Mamelodi ya 5, yes.
Maana nasema naheshimu tafiti kwa sababu hao watu kuna kitu walikuwa wanataka kukipima.
Mm. Yes.
Mimi najaribu kufanya general observation kwamba Yanga amekuwaje mkubwa Afrika, ni performance yake barani Afrika.
Za mtazamo wako Mm.
Performance yake vipi? Kafika hatua finali ya kombe la shirikisho na this time kaja kafika group stage, kwa sababu timu zote ziko kwenye level ya makundi.
Mm.
Kwa yani anafikaje hapo?
Semaji limetisha kwamba yote ambayo yanachangiliwa wamesababisha wao wenyewe.
Unajua Simba wameyakanyaga. Simba wameyakanyaga kwa watu ambao wanajua kuamplify vitu vyao.
Mm.
Usishangae hata hii nafasi ya 4 hii Afrika ikawa na bango lake. Hii tafiti hii iliyotoka kwamba Yanga ni ya 4 Afrika.
Hii iliyotolewa.
Yaani leo tunaenda kwenye Swahili Night kule Masaki the Dome, pale nje unaweza kukuta bango linaloonyesha Yanga ni ya 4 kwa ubora Afrika. Yanga hawana dogo.
Ingekuwa tano ndio ingeunganisha sherehe. Ingekuwa tano.
Wazee wa tano tano.
Ingekuwa ya 5.
Ingeunganisha leo sherehe. Wangekuchanganya zaidi.
Nadhani Ahmed amekuwa professional. Unajua sometimes hawa ni watani wa jadi.
Mm. Yeah, of course.
Umeshapoteza mechi uwanjani, unatakiwa kwanza ku accept na pili kuheshimu mchezo wa mpira wa miguu. Ndio maana anasema haya mabango yote yanayowekwa Dar es Salaam nzima, nchi nzima, Simba ndio wamesababisha, which is true, kwa sababu Simba angeweza kuzuia kufungwa 5, sikafungwa.
Mm.
Kwa hiyo ni issue ya kurudi kwenda kujipanga. Kuna mechi ya mzunguko wa pili, kuna michuano ya FA, who knows, wanaweza wakakutana wote, wako kwenye Champions League, nani anajua, wanaweza wakakutana. Kwa hiyo ni wao kujipanga na kuiandaa timu yao. Mimi nimependa sana hiki ambacho amezungumza Ahmed. Timu imefungwa.
Mm. Wamekubali.
Waacheni watu waende ku amplify. Baba Levo siku moja hapa amezungumza, which is true, kwamba Simba amewahi kupata ubingwa safari moja akauleta kwenye kanta.
Yeah.
So ukiona Yanga anaweza kukodi basi akalitembeza kila kona ya Dar es Salaam, hata angetaka apeleke nchi nzima, mwacheni afanye hivyo kabisa.
Ni haki yake.
Okay, kwa upande wangu mimi nadhani kama mkiwa mnajikaanga wenyewe, mimi sioni kama kuna lolote mtu anataka aliongea. Ulichokizungumza ni kweli kama Ahmed Ally amekuwa ni professional.
Yaani kibingwa, moja kati ya mbinu ya kutuliza maumivu ni kukubali kwamba bana nimepigwa. Mi nishawahi kutokea ugomvi kati yangu mimi na jamaa mmoja. Tumegombana. Sasa wakati watu wako pembeni huku wanazungumzia namna kwamba tuwaamue. Sasa bwana, tuamue. Likatokea jamaa moja eti wache waonyeshane. Tuonyeshane nini? Mimi nikauliza ile jamaa, tuonyeshane vitu gani?
Anapenda ugomvi. Si mnataka kupigana?
Yaani mtu ache tuonyeshane vitu gani?
Si wanaume.
Nyie tuamueni hapa.
Kila mtu afanye vitu gani? Eti waache waonyeshane. Tuonyeshane kitu gani? Hujaelewa hiyo? Unasikia sauti kwa mbali, bana jamani wataumizana hawa.
Alafu kuna mtu unaweza ukawa umeshamtest.
Tuamue.
Unajua umejaribu kuingiza kama umepiga kwenye nondo yani.
Ukola ni mgumu. Watu wanakuja, watu wa Samaria wema, jamani tuamue. Inakuja mtu mmoja, acha waonyeshane. Mimi nikawasimamisha kwa tuonyeshane nini? Wewe unataka tuonyeshane na tuumizane au ni nini?
Hii imekwisha hii.
Tuamueni. Mimi nikaondoka zangu, nikaona hamna ngumi hapa. Nikaona hamna ngumi, nikapita katikati ya watu, nikajiondokea zangu.
Kwa ndo hiki yani.
Kwa hiyo hichi ndio kilichotokea kwa ndugu yako, ni kwamba amenyanyua mikono. Lakini
Kwamba